Iko Nini.
Iko Nini.
Iko Nini.
So kuna hii story imekuwa ikitrend na story ni udem anaitwa Boina.
Mm.
So first of all, I think the first time niliona ilikuwa kwa Mpashogram.
Mm.
So ila ilikuwa nikaona tu place imeandikwa itabidi umefanya vile unataka bro.
Mm.
Boina tells a hacker who claims to have breached her device and is demanding 25,000 shillings. So this is where it gets interesting.
Mm.
Mm.
Because ukienda saa kwa the next page ya Mpasho unapata msee ameandika I have access to your device.
Mm.
Msee mwenyewe alituma kama anonymous.
Mhm.
So imeandikwa anonymous.
Yeah. Mm.
Then imeandikwa I'm a hacker who has access to your device. I've been watching everything you do online. I gained access to your device a few weeks ago using a malware exploit, including your webcam, files and browsing history.
Mhm.
I also hacked your webcam and recorded a video of you during an adult website visit. Sikia hiyo jo.
Mm.
Mhm.
I've uploaded the video to a private server. If you want me to delete it, keep this between me and you, between us, you need to send 25,000 shillings to 0788451780.
Hmm. Mm.
Mm.
So the first thing nilifanya ni niliingia pale jo,
Mm. Truecaller.
Oh, M-Pesa.
kabla tukola ni M-Pesa, nitry kuona like who's this?
Who's this registered criminal?
Yes. So nikapata na mwenyewe si ya M-Pesa.
Mm.
Alafu the next thing nikafanya ni nikaenda kwa Truecaller.
Mm.
So kwa Truecaller hii raia iko identified as Charlie. Ni hiyo ameweka some extra eyes kwa jina Charlie.
Oh, Charlie.
Mm.
Oh, okay.
Yes.
Oh.
So alafu hii raia ikaendelea.
The extra eyes are for intimidation.
Mm. Mm.
Yes.
Okay.
Mm.
Ikaendelea, you have 48 hours. If I don't receive payment, I will send the video and all the nasty photos in your Google Drive to your family, friends, and also post them on Instagram.
Mm.
Do not try to do anything stupid. Remember, I'm watching you.
Hmm.
Yeah, so inamaanisha kama webcam bado zilikuwa on, bado ziko on.
Mm. It's okay.
Even after this dude told her that.
Yeah.
So dem akasema sina 25K, itabidi umefanya vile unataka bro.
Mm.
Alafu akacheka. So this shows you that this dude is not even a hacker.
Yeah.
Mm.
It's just a motherfucker.
Yeah. Actually, that, Mm.
Ile ilikaa chini kasema jo nimesota. Kacheki most probably email address ya udem. Ikasema wacha ni gamble,
Mm.
Mm.
maybe udem uendaga kwa adult website
Mm.
Mm.
alafu anacheza na akinembe,
Mm.
Mhm.
because otherwise I make sense.
Mm.
Mm.
Unajua mseka mimi nikireceive, I've received a itakuwa, oi, hii ni siku gani ile? I can't remember the last time I was on an adult website.
Unamwambia tunaweza ongea kando. Kuna
But still, mi paraphernalia yangu iko huko.
Mm.
The only thing utaona ni sura ina change.
Ukikunja tu sura useme this was an interesting match.
Eh.
Yeah.
Utasema
Ama inaweza kuwa najihype niko Ero Machbiro. The fire is coming. But this has to be the stupidest hacker ever.
Mm.
Hii dude imeweka mpaka namba jo.
Yeah.
Yeah.
Like,
Location.
Acheki vile wao husemaga au mechanics are like dropouts.
Mm.
So huu ni version ya hacker.
Yeah.
Kwa dropout fulani. Because you can't even concoct a proper scheme.
Mm. Mm.
Na vile unaweza, cause wezi lipwa hiyo do na M-Pesa.
Mm. Mm.
Hata ukuwe na number unregistered.
Mm.
Because nowadays there are few people you send money to and it is jina is okay.
Mm.
Nika haiko registered. So you get charged extra. But still inaendea mtu,
Mm.
Yeah.
so they can still trace you.
Yeah.
Yeah.
Like it's such a stupid scheme.
It's like
Unajua hata nani, it's not even exactly now, yes.
Alafu hii, cause hii DCI wakiona hiyo wanaweza cheka.
Nilikuwa naona tu DCI anaweza mcall.
Yeah.
yeah.
Unajua inaweza kuwa tu ni kadem fulani, useme hi ni boina. Uko wapi? To meet tuongee hii maneno.
Yeah.
Udelete kila kitu tafadhali.
Yeah.
Yeah.
Nataka kuona ukidelete. 'Cause
Sawa nitatokea. 'Cause kama kuna kitu hii raia haija hack, ni kuwa hacker hivi.
Aweja, sijui kama uliona hiyo I have access to your device.
Oh, that's the reference.
Yeah. Yeah, do I have access to your device?
Heading.
Device.
Alafu niko sure vile Israeli ilienda ikaandika anonymous ilibambika mbaya.
Mm.
But udem angefaa kutuonyesha. Unacheki ni anonymous, alafu jina hiyo raia iko hapo.
Mm. Mm.
Johnson, whatever he is, unajua?
Eh.
Like, umse ni fala sana.
Yeah.
Mm.
Like, sijaiona kitu ya kipumbavu kushinda hii.
Yeah.
Mm.
And yeah, alafu udem Akitokea tuanze kucheka, inamaanisha you have nothing.
Although You have nothing, yeah.
No, you have nothing.
Yeah, you have no leverage. Yeah.
Although niko naona ni kaa pia ulikuwa unaenda kujiincriminate. Unacheki vile ungemtumia do kwa M-Pesa ati ndio ujue identity yake.
Asi siku unajua vile ukitumia M-Pesa app, si ukishaweka namba ya msee wage nakuletea jina
Yeah.
Oh,
Before I send.
before uload, before
before load. Oh, okay.
Yeah, before load.
uload pesa.
Yeah.
Siwezi tumia hii raya do yoyote, but nilitry kuicall.
Yeah, 'cause unaweza kuwa co-conspirator, eh?
Yeah.
Yeah, kulitry kuicall, kutry kuicall ikakuwa nambari iliyopiga imezimwa kwa sasa ama haitumiki kwa sasa.
Kwa sasa, eh.
Yes, so fala yenyewe at least ilizima simu, 'cause niko sure as
Mm.
Kuna watu walianza kupiga.
soon as wase waliona hiyo namba, wase walianza kumcall.
Oh, yes.
Yeah.
Yeah.
Mm. Mm.
Alafu upate kuna karao fulani fetish yake waga ni kuangalia mademu akidishi.
Mm.
Yeah.
Sio nitumie hizo picha.
Yeah, so yeah, jo. So akuamwonapo boina waga na mbamba vile na dishi ile raya iko, "I'm going to take this matter into my own hands."
Mm.
Yeah. But imenikumbusha story fulani ya ude mwingine, sijui kama mlicheki, anaitwa nani, First Daughter.
Mm-hmm.
Mm.
There's such a thing.
Mm.
Charlene
Charlene.
Mm.
Mm-hmm.
alienda kwa seminar fulani and she was talking about leadership, mliona?
Mm-mm.
Mm.
And according to her, she's actually a leader, and I don't know in which world where Charlene is a leader, ama kwenye ni leader.
Mm. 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 She's just
Niliona nini mbuyu wake aki inspect ma farm huko hivyo side za ocha, matrakta nini nini, meaning kunaweza kuwa na mambuzi, kondoo, mang'ombe, so
Yeah.
mm.
unaweza lead hizo pia.
Oh.
But
Yeah.
Mm.
hizo
'Cause
Ah, unajua kuwa leader ni pia una impact life za watu positively.
mm.
Number one.
Mm.
Mm. As in yeye akisimama unaonanga tu just talking, unaongea tu nini za budako.
Mm.
Ukimcheki tu ushaiona akiintroduce ofisi yake.
Mm.
Office of the First Lady.
That's also nani, he also works at the office of the first daughter.
Yes.
Yeah, raya zilipasua.
Leteni hiyo nini yenyu inaitwa?
Alafu akauliza, yeah, nauliza ti
What's funny, nakumbuka. Enda tu kwa Instagram, si
Mm.
what's funny?
Instagram, inaitwa TikTok, usearch mtu anaitwa Typni.
Mm. Mm.
So ni kama typing, but ukishafika type unaweka ni, utamcheki.
Mm. Mm.
Type ni.
Yes.
Mm.
Yeah, nakumbuka nikiona kitu kaa hiyo wasa kimcheka.
Akiuliza what's funny, alikuwa anafikiria amecrack a joke. Ajui hiyo office, the whole office of the first daughter thing is a joke to Kenya. So yeah.
Yeah.
Oh, yeah, I'm seeing this.
Mm. Mm.
Umecheki Typni, alafu umecheki anabonga, unzaekea wase, alafu tuisikize sikize, alafu muone kile kwa nasema.
Yeah. Yeah, na mic. Okay.
You discuss, you're high on something. We are high on something, right? Yeah, you have to be crazy to do what we do. Uh-huh. You've been busy socializing. What's the plan ahead? Mm-hmm. With who? Say it's for those who can afford money, but for the poor hiyo ni ole wao, watapewa kakitu 200 bob. Bonga na budako kwanza. We have what? How many positives do we have out of all of the negatives? Very few, right? I think the rest, if you want, you can read on your own. This is not something you will ever run away from as a leader, no matter what you do. Hata uende ufanye nini, upe watu nini, there are people who will never understand you and what you do or your vision. But it is for you to understand. That is why it is yours. My question to you, are you ready for this? You're ready for this? Because many of us go to leadership as a popular decision, but it's a very unpopular path.
Uza pause kidogo. Umesikia vile anasema many of us go into leadership?
It's a popular decision.
Who the fuck made you a leader? Like, who told you you're a leader? Wacha saizi naanza kuniudhi juu imefika level fulani ile like you just wake up, budako fanya nini?
Yeah. Mm.
Budako ni aeronautical engineer.
Mm.
Ah, pia mi ni engineer.
Yeah.
We kwenda huko. Just 'cause your father is a leader does not make you a leader.
Mm.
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 Alafu nikana tuongesha mbaya, wanasema we are always negative.
Mm. Mm.
What the hell? What are we supposed to be positive about? Tumesikia budako, mlisikia ile story ati Russia walitupatia free fertilizer,
Mm.
Mm.
budaki aka repackage akauzia Wakenya.
Mm.
Mm.
Mlisikia story?
Na nilisikia.
Free fertilizer.
Mm.
Budaki akashikana kamuhindi fulani kanaitwa Devki. Akale kamuhindi kalikuwa like ati he needs to run the country for the next 25 years.
Mm.
Yurael kumpatiwa free fertilizer,
Oh.
Mm.
ikaripackage, iko na kitu sijui inaitwa Maisha Millers.
Yeah.
Hiyo si nani jo, alikuwa na snitch na iko na files jo, ilikuwa Rigathi Gachagua.
Oh.
Mm.
Alafu after Gachagua kusnitch, ndio sasa ile video ya Raila akisema the same thing ikaresurface.
Mm. Mm.
Mm.
Kabla ile time walikuwa wamekosana, yani kabla handshake,
Yeah.
Mm.
Raila alikuwa amesemaga huyu msee alipatiwa Nini, wakarepackage, wakauzia wase.
Mm.
So what is so positive about this?
This, yeah.
And but the bigger question is, who the fuck made you a leader?
Mm.
Like, you're not a leader.
Gani
We don't want to listen to you.
Mm.
Your father is blundering so much that we kwenda huko jo.
Mm.
Yeah, so
Yeah. I mean, if all is said and done, ile kitu anaweza kuwa ni mtoto tu wa criminal. Mtoto tu wa ni jenjora.
Yeah.
Jenjora tu fulani 'cause
Yeah.
Yeah.
Because I think ye mwenyewe alichukua literally ile methali ya mtoto wa nyoka ni nyoka.
any product
Alichukua literally. 'Cause wow.
Oh shit.
'cause kama kuna msee ana follow in the footsteps za delusion ya Kasongo ni yeye.
Hao wengine wametulia.
Yeah.
Angalia tu track record zao.
Mm.
Huyu alianza na nini? Alianza na kuku. Huyu mwingine alianza na product za kuku.
Yeah.
Yeah.
Alianza kusukuma mayai
Na smokies.
na smokies.
Are we are supposed to believe that shit?
And you're supposed to believe. Hakuna any success story apart from fertilization yenye ili happen
Yeah.
Mm.
and then you just happen to show up na ukakuwa maybe when you occupant wa State House.
Mm.
Hizi raya zingine mi hufurahi at least ye akiendesha matatu yake wrong side, huu mwingine alipeana two door once akatakiwa akahepa, lakini aka kaustik na hii story kaustik, hata kuingia kwa mat kanalipia watu
Yeah. Yeah.
Mm.
ati trying sijui what boarding a matatu sijui nini.
Yeah. Eh, nilichekia story akiwa Coast, akiboard kwa matatu.
Yeah.
Ah, iko tao.
Eh?
I think is it watu walikuwa wanasema
Maybe ziko mingi.
Ah.
tulikuwa Weston.
Eh.
Alikuwa anatoka Weston.
Eh.
Alafu akapanda matri. Hakulipia watu. Nani kwambia alilipa? Hakulipa, but hiyo time Rail was mejam.
Mm.
I think ati aliadvise you against kulipia watu. Baba yako ametuibia alafu inaweza turn ugly.
Yeah.
But sasa I hope ulipause
Oh.
Yeah.
uendelee kidogo usikie like anaendelea kutu blame.
Okay.
Mm.
Like yeah, the audacity.
As you do your initiatives, whoever is starting the movement, mtaanza kupokea hizi. Mtaanza kuitwa majina, talking about your dressing, how you look, sijui kichwa yake inakaaje. But you will only be able to withstand this if you know what you're doing in your heart of hearts. Leadership is not easy, as what we've gone through, the comments on the screen. It is demanding, it requires courage, it means questioning norms, challenging the status quo, and making decisions that are not always popular.
Your father is the status quo.
Yeah.
So go and Google STFU. And then your father is the status quo. So apparently, according to her, she's a leader.
Status quo. Mm. Yeah.
Mm.
Unacheki, and leaders are like mtoto wa nyoka ni nyoka, si ndio?
Mm. Mm.
Mm-hmm.
So saizi inafaa kuwa hivyo jo. Because unaamka tu asubuhi, uliza budako wafanya nini?
Mm.
Pia mimi ni daktari. Naingia kwa hosi wataka kuoperate on dudes.
Eh.
Si babangu ni sisi wote ni madaktari.
Yeah.
Eh.
Hii ni ujinga gani jo? So
Yeah.
Mm.
udem jo.
Ali ako na zake yuke.
Damn.
Mm.
Alafu hiyo joke ya wigi jina kawaga imemkatia. Kwa kichwa yako inakaa how your head looks.
Yeah, at how your head looks.
But it's because you're the one who's always talking and you're the one who's always pissing off Kenyans.
Mm.
Like Kenyans are angry enough without you showing up. You just play your position and STFU, just shut the fuck up.
Mm. Mm.
Mm.
Mm.
Alafu sisi tutakuwa tuko sawa.
Mm.
Yeah.
Just hatutaki story mingi.
Mm.
Kuna kitu imenibamba hapo, amesema it's very demanding.
Yeah.
Mm.
Mm.
Yeah.
What does she do that is demanding?
Ndio nashindwa.
Ah,
Unajua watu wengine,
kusimama juu ya magari. Ah, hata buda yake, like it got to a point where like sisi tunasema whatever you need to do as the president, you don't need to tell us.
yeah.
Haufai kutuambia sijui
Yeah.
We need to feel the presidency.
unaenda kujenga barabara pale. If you're going to do it, just do it.
Mm.
Tutaiona.
Yeah.
But hii time una waste kupanda juu ya gari kutuambia juu ya barabara unataka kujenga, hiyo time ungekuwa unaitumia kufanya vitu zingine.
Mm.
But instead unataka kutuimbia, and then at the end of the day hatuonangi hata hizo barabara.
Mm. Mm.
Yeah.
Zile tunaona ni zile zimemwagiwa nini ya black. Ni barabara tu ilikuwa ni ya kawaida, wakamwaga kitu ya black juu eti ndio ikae kaa tarmac.
Mm.
Yeah.
Like that's how stupid we are.
Yeah. Mm.
But that's what we know.
That's African leadership.
So saizi jua jo, uliza tu budako anafanya nini.
Mm.
Jua pema pia wewe ni hiyo kitu tu.
We ni hiyo kitu eh.
Yeah, because at least that's the level. Alafu the fact that she thinks they're going against the status quo. You're literally the status quo.
Status quo.
Mm.
Acheki. Because yeah, hii inanikumbusha like one of the funniest things nilicheki hii wiki.
You're the norm.
Mm.
Sijui kama mko mnajua kuna the Farmers Party. Mko mnajua jo?
Mm-mm.
Farmers Party.
Yeah.
Yeah.
Alafu unajua the Farmers Party iliquit Kenya Kwanza jana jo.
Yeah.
Yeah. Unajua leader wa Farmers County na any party ni nani?
Okay. Leader wa farmers ni? Is it?
Waititu. Sera ilikuwa jela na ika draft an exit. Si ya mwenyewe alidraft, but ilikuwa jana, ilikuwa na make headlines jo. Hamkucheki the
Oh shit, zi.
Yeah.
Farmers Party leaves Kenya Kwanza? And they're like, what the fuck is the Farmers Party?
Eh. Mm.
Then acheki the Farmers Party leader, nani anaitwa Waititu,
Wait it.
Yeah.
amesema wana leave na wana leave huko juu the nini, juu ya political, ni political what?
Mm. Juu amelimwa.
Political infidelity. Sikia hizo jo, hiyo ndio term walitumia, infidelity. Yes, hiyo ndio ilipata.
Farmers Party walipata hao ndio wanalimwa.
Hao ndio alikuwa analimwa.
Hao ndio-
Yeah. So ilikuwa hivyo, ilikuwa hiyo hii letter.
Mm.
Wacha ni hii part ile ni bamba kabisa.
Damn.
Mm.
'Cause hii raya, kumbukeni Waititu uko ndani juu ya corruption, eh? But raya kwa ile letter ilikuwa, "Our belief in the binding commitments of the coalition's manifesto guided our participation. However, it is with deep regret that we note a consistent pattern of dishonesty, political infidelity, and outright disregard for both the Constitution of Kenya and if the constitution was being followed,
Mm. Eh.
You will be.
you'd be in jail. Plus your whole family would be in jail." Yani the audacity in this country.
Mm.
Oh my God.
Actually vile party leader wao alifungwa nani, Kenya Kwanza ndio ingefaa ijitenge na Farmers
Yeah, jo.
Na family, Farmers Party.
Party. Mm.
Yeah.
Eh.
So hiyo ndio news. Sa tushajua wherever, but from all this msisahau kuwa mtoto wa nyoka ni nyoka.
Mm.
Ni nyoka.
Nyoka.
Iko Nini.
Iko Nini.
Eka nini.
Iko Nini. So koko US na unatry kutuma do Kenya, the best platform kutumia ni LemFi. Na the reason ni LemFi ukupatiaga the best ama the highest exchange rates. Na pia through LemFi unaweza tuma up to $8,000 a day, $16,000 a week, ama $32,000 a month. Hiyo inamaanisha unaweza tuma a million shillings in one day, ama unaweza tuma 2 million shillings in one week, ama unaweza tuma 4 million shillings in one month. Try and imagine kama maybe unafanya kitu kama construction hivi na unanid kutuma hiyo do faster, so unacheki LemFi is the platform to use. Alafu pia usisahau another thing juu ya LemFi ni ukibaki umerefer best yako unapata $20. So jua, so wewe ni best yangu jo. So sisi kama Iko Nini tumekurefer, baki umeclick hiyo link ya LemFi iliko kwa description, ama unaweza baki pia umescan, cheki jo, na scan hii QR code, alafu baki ume sign up for LemFi, alafu sisi kama Iko Nini tutapata $20, inamaanisha utakuwa umetusupport. Lakini apart from that, we mwenyewe ukituma your first $100 plus, unajua ama $100 and over, pia we mwenyewe unapata $20 cashback. So nangoja nini? Baki umeingia LemFi today. LemFi, international payments for everyone. Iko Nini.